Nikafika pale. Daraja lile linaunganisha wilaya mbili, wilaya ya Misungwi pamoja na Sengerema. Wilaya hizo mbili zinakuwa na connection kupitia lile daraja. Daraja hili kwa muhtasari wake mfupi ni daraja la sita kwa urefu Afrika, likiwa limetanguliwa na madaraja matano ambayo ni 6 October lililopo Cairo lenye kilomita 20.5, likifuatiwa na Third Mainland iliyoko Nigeria ikiwa na kilomita 11.8, likifuatiwa na Suez Canal Bridge lenye kilomita 3.9, alafu inafuata Mozambique Island Bridge ambayo ina kilomita 3.8, alafu inafuata Dona Ana Bridge ambayo nayo pia ipo Mozambique ina kilomita 3.6, alafu inakuja daraja letu JPM na kilomita 3.2, mita 3,200. Ili daraja lina upana wa mita 28 ambapo mita 7 kila upande ni kwa ajili ya kupita magari na pande mbili za kupita magari, na mita 2.5 kwa ajili ya watembea kwa miguu na mita zingine 9 zinazobaki kwa ajili ya maegesho ya dharura. Daraja hili lina nguzo 65 za kawaida, alafu main ziko 67 za kawaida, alafu main ziko 65 na nguzo tatu ambazo ni za ulalo zilizotengeza daraja. Daraja hili lina maajabu kwa sababu unaona urefu kutoka ile nguzo kutoka kwenye daraja mpaka kushuka chini ni kilomita 66, na likishafika kule chini linavuka layer nne. Kuna clay, kuna sand, kuna loam, ndio inafikia ule mwamba ambao unaweza kuhimili ile nguzo. Hilo daraja pia limeunganishwa na barabara zenye kilomita 1.66. Daraja lina faida kwa sababu hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza iko Mwanza mjini huku, kwa wilaya zile za Sengerema, mikoa ya Geita, imewasaidia kupata wale wanaohitaji matibabu ya rufaa, wanaokatiwa rufaa kupita kwa urahisi, kwa sababu vile vivuko vile. Na kama alivyosema jana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa vivuko vile vitatolewa, sio kwamba vikitolewa vifanyi kazi, vinapelekwa maeneo mengine ambayo yana uhitaji. Pia daraja lile limetengenezwa kwa mfumo wa warranty ya miaka 100. Kuna normal bridge na pale katikati kuna main bridge ambapo kwa chini ni njia iliyotengenezwa kupita MV Mwanza, ambapo zile nguzo zina utofauti, yani urefu wa mita 120 kuwezesha ile meli kupita kuendelea na safari zake. Daraja hili litasaidia ile link between Mwanza na mikoa I mean nchi za jirani, nchi za Afrika Mashariki, kwa sababu ndo daraja refu Afrika ya Mashariki. Ni chanzo pia cha utalii. Na daraja hili pia litasaidia kukuza miji midogo midogo, jiji letu la Mwanza hili, kwa mfano kama hivi mwisho wa daraja huku, kwa sababu mwisho wa daraja lazima kuwe na center, kuwe na mji. Kwa hiyo itasaidia kukuza miji midogo midogo. Daraja hili pia ni chanzo cha ajira kwa sababu inaongozwa na kampuni ya China, lakini kampuni ya EBR ya Tanzania pia kuna wakandarasi pale. Wale wakandarasi wako wanne, kuna wanne wanasoma ambao 11 wamehitimu wanafanya kazi pale pia, na kazi za unskilled labor pia zipo. Daraja lile ni la maajabu kwa sababu linajengwa kwa kutumia daraja la mpito, ila unatakiwa ujiulize lile daraja la mpito lilijengwaje? Asanteni sana.
Asante.